Lionel Messi ameshinda tuzo ya Ballon d'Or kwa mara nane, akiwa ndiye mchezaji aliyeshinda mara nyingi zaidi tangu kuanzisha kwa tuzo hizo. Ukiachana na kushinda mara nane, pia ameshika nafasi ya pili mara tano, akizidiwa na Cristiano Ronaldo ambaye anaongoza kwa kushika nafasi ya pili akifanya hivyo mara sita. Tangu aanze kuwania tuzo hiyo mwaka 2007, Messi ameingia tatu bora mara 14 kati ya 16. Wakati wote huo dunia imeshuhudia vipaji vingi vikimezwa na ubora wa Messi ambaye ametawala katika kushinda tuzo hiyo. Wakati wote huo dunia imeshuhudia vipaji vingi vikimezwa na ubora wa Messi ambaye ametawala katika kushinda tuzo hiyo kubwa duniani sambamba na Cristiano Ronaldo. Mwaka huu wakati Messi akitangaza kuwa mshindi, mjadala umekuwa mkubwa kwamba hakustahili. Lakini je, unafahamu kama Messi asingekuwepo nani alistahili kubeba tuzo hiyo? Makala haya na kuchambulia hilo. Kumbuka kwamba Messi ameshinda mara nane katika miaka 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019, mwaka 2021 na mwaka 2023, huku Ronaldo akishinda mara tano katika miaka 2008, 2013, 2014, 2016, 2017. Mchezaji wa mwaka Cristiano Ronaldo mwaka 2009, Andre Iniesta mwaka 2010, Cristiano Ronaldo mwaka 2011, Cristiano Ronaldo mwaka 2012, Cristiano Ronaldo mwaka 2015, Van Dijk mwaka 2019, Robert Lewandowski mwaka 2021, Erling Haaland mwaka 2023.